Oh, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana na wasalimu tena tena. Nipo Mbezi hapo kwenye stendi ya Magufuli Dar es Salaam. Lakini nikatamani nikukumbushe mambo mawili matatu. Kumbuka kwamba mtumishi wa Bwana, kuna wakati wa kutengeneza na Mungu. Fanya matengenezo na Mungu, kimbilie Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa salama sana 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 sana. Nipo Dar es Salaam, tumekuja kuileta Injili na tumekuja kuhubiri huku na watu wanaendelea kulipata neno la Mungu, na nikaona si vyema hata wewe pia unaonifuatilia basi uweze kupata kitu cha ziada, na watu mnazidi kutufuatilia, mbarikiwe sana. Lakini kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kucomment, na ufanyapo hivyo unabariki sana moyo wa Mungu. Na kama unavyoona Dar es Salaam ilivyo joto joto, tunatoa jasho, lakini hatukomi kusema neno la Mungu au kuhubiri Injili. Na unapoona hivi kwamba Biblia inasema mtadaiwa, mtadaiwa mnapoona jasho kama hili. Kuna wakati utadaiwa kwamba angalia mtumishi yule alikuwa anatoa jasho akihubiri habari njema.